Sentimita ngapi? Sentimita 30, sawa? Sasa tunataka tuwaonyeshe, nyie ndio mtakuwa walimu kwa wale wazazi wenu, sawa? Tunataka kutoka mstari hadi mstari tupate sentimita 45 na kutoka shina hadi shina tupate sentimita 15, sawa? Sentimita ngapi? Sasa mstari wetu utatoka hapo unaenda kule, sawa? Mstari utatoka kaskazini kwenda kusini, na upana tutatoka mashariki kwenda magharibi. Tunaelewana? Mmenielewa? Upana wetu unatakiwa uwe sentimita 45 kutoka shina moja, kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine. Mnanielewa vizuri? Sasa naomba nionyeshe mfano mkiwa mnaniangalia vizuri, sawa? Mniangalia vizuri. Hii ndio rula yetu. Rula ina sentimita 30, sawa? Kutoka shina hadi shina tunataka tupande sentimita 15. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunagawa kwa mbili, sawa? Inakuwa ni 15, si ndio hivyo? Haya, wale ambao wako karibu na mimi waniangalie. Hiki ndo kijiti nimepanda hapo, ni ngapi? Ni 0, sawa? 15 iko hapa. Mmenielewa? 15 nyingine, sawa? Ndio. Tunahamisha rula yetu. Tunasogea mbele. Tunaenda tena ngapi? 15. Tunaweka. Haya. Tunaenda nyingine. Hapo ni mbegu tunadondosha kutoka shina moja kwenda shina. Tunaelewana? Haya, kutoka mstari kwenda mstari mwingine. Tunabadilisha rula yetu, si ndio hivyo? Kutoka mstari hadi mstari. Hapo ni ngapi? Hapo ni 30, sawa? Kwa hiyo kama ni 30, tukiweka hapa alama yetu tunatafuta 15. Kwa hiyo 15 yetu itakuwa hapa. Kwa hiyo mstari wetu wa kwanza utapita hapa na mstari wa pili utapita wapi? Jamani, mnaona ninachokifanya? Mnaona? Mtakuwa walimu wazuri. Ndio. NYIHITA Sunflower kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Rorya tumeandaa mpango kabambe wa kuinua uchumi wa Rorya. Na mpango huu ni wa kilimo biashara. Sasa ni wakati umefika wa wakulima wanaopatikana ndani ya Rorya kuchangamkia hii fursa ya kilimo biashara kwa maslahi mapana ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Leo tumetembelea shule tatu, ikiwa ni Bukwe shule ya msingi, Mika sekondari pamoja na Mika shule ya msingi. Lengo kuu ni kuwafundisha watoto wetu tuweze kuwarithisha kwenye swala zima la kilimo na kuwafundisha waelewe kanuni bora za kilimo. Tumeambatana na wataalamu kutoka halmashauri yetu ya Rorya, lakini ikiwa lengo kuu ni kuwafundisha watoto wetu. Tunajua ukimfundisha mtoto maana yake unamuandaa ili kesho yake aweze kuisimamia vizuri kwenye kile ulichomfundisha. Nasi kama halmashauri pamoja na NYIHITA Sunflower tumekuja na mkakati huu kwa ajili ya kusaidia kuelimisha kizazi chetu kuanzia shule za misingi, sekondari na hata wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni wito wetu kama halmashauri na NYIHITA Sunflower kuona nyewe watoto mchukua haya mliofundishwa myapeleke pia kwa wazazi wenu. Muambie kule shuleni tumefundishwa, tumeelekezwa kanuni bora za kilimo, lakini tumewapa na vipeperushi, wanaweza wakapiga simu, kuna namba za simu hapo kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Ni wito wangu sasa kwa wazazi. Wazazi wasije wakalitafasiri hili kwamba ni utumwa kwa watoto wao, bali walichukulie kwamba ni swala la muhimu la kuwafundisha watoto wetu namna ya kuvua samaki. Tusije tukabaki tunawafundisha watoto namna ya kula samaki na sio namna ya kuvua samaki. Mwende kama mabalozi kwa wazazi wenu. Lakini wazazi na nyinyi watoto watakapokuja Msilichukulie swala hili kama sasa tunataka kuleta utumwa kwa watoto wenu, ila tunataka watoto wenu wajifunze ili kesho na kesho kutwa watoto hawa wawe na uchumi ulio imara. Katika mkakati huu hatujaja tu na kilimo cha alizeti. Tumekuja na zao la alizeti ikiwa ni zao ambalo limekuja kutibu changamoto za ndege. Kwa hiyo tumekuja na zao la alizeti ambalo ndege sasa hagusi. Na zao hili la alizeti au mbegu ya alizeti iliyokuja nayo ni mbegu bora ambayo inatoa pia mafuta mengi wakati wa uzalishaji. Lakini sambamba na hilo, ndugu wananchi na wanafunzi, tumekuja na zao la mbaazi. Zao hili soko lake ni la uhakika na tunaomba mlipokee, na maeneo yetu yanaruhusu kabisa, au rutuba za maeneo yetu tunayoishi au mashamba yetu yanasapoti kabisa zao hili la mbaazi. Lakini pia tumekuja na zao la dengu, tunaomba wananchi mlipokee. Kuna zao la ufuta, kuna zao la maharage na zao la mahindi. Mara nyingi wakulima wamekuwa na desturi ya kulima mahindi kama zao tu la chakula, lakini leo hili zao ndani ya Rorya tunalihamasisha kama zao la kibiashara.
Mimi kama kiongozi wa idara na msimamizi wa shughuli za kilimo hapa namtia moyo na ninamuunga mkono, na kwamba tutashirikiana naye na wataalamu wangu. Kwa kweli nitawapanga kwa ajili ya namna yoyote ile ili waweze kusaidiana na Bwana Nyihita, na ofisi yangu kwa ujumla na ofisi ya mkurugenzi iko bega kwa bega na Bwana Nyihita. Kwa kila ambacho tumekifanya kwa siku ya leo kwa hizi shule tatu, kwanza kabisa nitoe maelekezo kwa wataalamu wanaosimamia maeneo haya, wataalamu wa kilimo wasimamie hivi vitalu. Kitalu vyote ambavyo tumevianzisha leo kama mashamba darasa au kama demonstration plots visimamiwe na tuyaone matokeo yake. Lakini cha pili, sisi kama ofisi tutaendelea kushirikiana naye kuzunguka halmashauri yote. Hiki ambacho tumekifanya leo kitaendelea kufanyika katika shule zingine zote, katika maeneo yote ya wilaya Rorya, ili kwamba hawa wanafunzi hawa ambao wanawaona ambao ni kizazi cha leo na kesho kiweze kupata maarifa haya kikiwa bado kidogo.
Sisi kama halmashauri tumekubaliana kimsingi pamoja na mdau ambaye ni NYIHITA Sunflower Oil Company Limited, tumekubaliana kimsingi kuhamasisha kilimo biashara ili watu waweze kuendeleza kilimo kama walivyokuwa wakifanya, lakini walime kitaalamu zaidi ili kusudi wawe na ziada ambao watauza kwa ajili ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kipekee tumshukuru mdau kwa kujitolea kushirikiana na halmashauri kufanya kazi hii, lakini pia sasa sisi kama halmashauri, kwa sababu ni jukumu letu, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba haya tunayoyafanya yanakuwa na matokeo kwenye jamii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi kuagiza taasisi zote tatu ambazo tumetembea kuhakikisha kwamba haya mashamba tuliyoyaanzisha yanatunzwa vizuri.
Wametupatia kanuni na taratibu ambazo zinaweza zikatuwezesha kujua kilimo bora, ambacho taratibu hizo tunaweza kutumia na tupate mazao bora, pamoja na tuwezeshe na wazazi wetu wapate mazao ili kukidhi mahitaji yao.
Sisi kama wanafunzi leo tumeelimishwa juu ya kilimo, na kuhusu hizo kilimo tumeelimishwa juu ya njia 7 za kilimo bora. Na katika kanuni hizo 7 za kilimo bora tumeelimishwa kuhusu kilimo cha mbaazi, mahindi na alizeti. Sisi kama wanafunzi tunashukuru kwa elimu hiyo tuliyoipata, kwa sababu tutakuwa mabalozi wazuri kuanzia hapa shuleni na hata majumbani kwetu. Tutawaelimisha wazazi wetu juu ya njia hizo 7 za kilimo bora.
Kwa hiyo tumejifunza kilimo bora sana. Tumefundishwa kilimo mfano wa kilimo alizeti, kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage. Nafikiri tumepewa na kanuni au mbinu 7 ambazo zitafanya mwendelezo wa kilimo. Nafikiri elimu hii tuliopewa tutafikisha kwa wazazi ili kwamba Kilimo cha nyumbani kipate kuendelea ili hata sisi wanafunzi kipato kikitokea tupate kujisaidia katika masomo yetu. Asante.